Tunakumbushana kuhusiana na swala la kutunza amani katika nchi yetu na misikiti yetu na majumba yetu. Amani. Huko nje, huko nchi nyingine ambazo ziko jirani haziko vizuri. Ndugu zetu wa Sudani wanapata tabu mpaka leo, hawako salama. Wengine wameshahama miji yao, lakini wengi washauawa, wameshauana wenyewe kwa wenyewe. Watu washakosa wazee wao, washakosa watoto wao, washakosa wake zao, wengine mama zao. Ni mtihani mkubwa kwetu. Tuhakikishe kwamba kwa uchaguzi unaokuja mbele huko tusije tukahamasishwa tukapigana. Hizo ndio njia ambazo zinazotumika za kuharibu, lakini masuala ya kujengia kwenye fitna ya kuuana ni jambo ambalo ni hatari. Paki amani ikiondoka, utasafiria wapi? Huwezi, kuna utaondoka na mtoto yupi? Kama una mtoto utatoka na nani? Ni hatari, huna kichochoro utakachoingia. Kwa hiyo swala la amani si swala la serikali, swala la amani ni letu sisi. Kwa hiyo tuchunge amani ya nchi yetu kabisa kabisa, wala tusihamasishwe. Kwa hiyo hili tunakumbushana, ni muhimu sana. Amani ni neema moja kubwa sana. Tanzania wameingia watu wengi, wamekimbia nchi zao, wamekuja. Kwa hivyo tuwe makini sana katika amani hii, usihamasishwe na moyo yoyote ukaja tukavunja amani ya nchi yetu.